Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Baba Levo bwana amezidi kutupostia hapa matukio mbalimbali, na hapa bwana Baba Levo ameposti na kusema hatimaye Lukuga amefika Billboard hapa New York City, USA Media Tour. Unaona bwana, lakini pia akaposti tena Baba Levo akisema Lukuga na msanii wa Marekani Gash hapa Billboard. Unaona bwana, so watu wana enjoy kweli kweli nchi za watu huko Marekani. Unaona bwana, na hapa Baba Levo baada ya kuwa ameposti komenti za watu ni nyingi. Kama huyu hapa anasema mwambie Lukuga aache kuvaa manyuma, amtizame huyo msanii mwenzie. Anasema hizi sio zama za 50 Cent. Anasema mwamsheni huyo. Akasema kwamba tafuta pesa uache kumfuatilia mwanaume mwenzio, kwa sababu kwamba huyo ni msanii ndio, ila Diamond Platnumz ame set standard zake. Don't compare brother, kwa sababu kwamba we hata moja unayo hapo. Na huyo akaja akasema pia kwamba mposti hata mkeo Baba Levo huku Diamond ametosha. Finally anapitia huyu akaja akasema pia kwamba Enoch Bella wa Marekani huyo, kwa sababu kwamba so happy for Diamond Platnumz, what a star, what a legend and he has come a long way. Huyu akasema kwamba chawa mkubwa, Jux uko wapi tena jamani, mbona simuoni? Kwa sababu kwamba Jux anapewa shavu sehemu zenye wa Nigeria tu. Huyu akaja akasema amesharudi Tanzania. Huyu akasema pia kwamba Meja Kunta wa Marekani huyo. Huyu akasema kwamba neno moja kwa Mwijaku tafadhali. So hapo unaona watu wanamwambia eti huyo msanii ambaye Baba Levo akampost eti ni sawa sawa na Meja Kunta wa Marekani. Huyu akasema kwamba huyo si ni kama Nuhu Mziwanda wa Marekani. Huyu akasema kwamba sawa, lakini ana album ipo Billboard. Umekula kwanza heta. Kwa sababu kwamba mwenzio kaonesha private jet inakiza ndani mshaulidi. Kwa sababu kwamba reporter, tupo na wewe hatukuachi. Tunaielewa sana kazi yako. Noma sana hii. Kuna watu bado wanashindania avieta. Huyu akasema pia kwamba Makonde kashajilipua ngiba ya 9 sasa hivi. Yakasema kwamba huyo Gash ni kama Matonya tu wa huku Bongo. Mwaka mgumu sana huu jamani kwa kila ndage na mnyamshepu. Huyo akasema kwamba big royal of my life. Yakasema kwamba mbona hatumjui jamani, Harmonize ashakujibu huko, una lingine? Kwa sababu kwamba jamaa anadunda tu. Kwa sababu kwamba sawa. Huyo akasema kwamba send me this post. Kwa sababu kwamba wakubwa tu jamani. Okay. Kwa sababu kwamba bravo mwanzoni, wakati unasema hadharani wewe ni chawa Promax wa Diamond Platnumz, watu walikucheka sana, wengi walikuona unajizalilisha, walikuona huna utimamu. Mwisho wakaona he, mbona ni serious job, wakaanza taratibu kukuiga. Hapo ndipo Mungu alipoamua kukupenyeza. Sasa nachokuomba don't take any kindness of ya Diamond Platnumz for granted. Anasema watu kama hao wakisema enough is enough, hawaangaliagi nyuma nini ulifanya au uliwafanyia nini. Ishi na Diamond Platnumz kwa akili, maisha mema, endelea kutupa series. Huyu akaja akasema pia kwamba hello best, au kute huko kwao ni kama Mwijaku tu huyo msanii. Yakasema kwamba mtukufu huyu akasema kwamba ukimwamini Diamond Platnumz kwenye kazi zako hakiharibiki kitu. Huyu akasema kwamba Lion ni vitendo tu. Huyu akaja akasema Simba la Masimba, aibu naona mie. Kwa sababu kwamba haya ndo maisha ya kweli. Angeimba singeli hapo ni midundo ya kwetu jamani. Kwa sababu kwamba hii ndo zile position ambazo huwezi muona Jux. Uzuri wa hii timu haitupi tabu kujielezea sana mbele za watu kama ilivyo upande wa pili. Kwa sababu kwamba unahitaji uhitaji wa nyumba ya kupanga, okay. Kwa sababu kwamba not the regular artist. Kwa sababu kwamba mwambie huyo Lukuga arudi shule, Kiingereza bado ni shida kwake. Huyo msanii mwenyewe mbona kama ndo shabiki namba 1 wa Diamond Platnumz. Huyo akaja akasema kwamba ajazima biti Mondi kweli, mmoja kavaa tai mwingine kavaa chini. Kasa kwamba kwa nini wasikupe usemaji wa WCB lakini Baba Levo.
Msemaji ni Bwana Ricardo Momo.
With major influence across fashion, music, and television. He's headlining Hot 97's Summer Jam Friday, and he's the star of Netflix Young, Famous, and African.
Hii ni Fox bana. Fox 5 New York.
He's making waves with a new remix of his viral hit, Komasava, which features Jason Derulo. So there's a lot to talk about with Diamond Platnumz. Make sure you get the plural in with the Z. He's here with us on the Good Day Stage. Good to see you, man.
Yeah, good to see you as well.
Hii ni Fox New York.
All right, so Friday night, you're playing Prudential, Jason Derulo. This is part of the Big Jam session. It's going to be a lot of big musicians. Have you ever played Prudential before?
No, it's my first time. I'm super excited.
So you've been here to New York before?
Yeah, I've been to New York, yeah.
Yeah. So let's talk about Komasava. I mean, this is a song that's kind of taken over. You always had a huge following. But it's the one that's blowing up all over, man.
Yeah.
Where'd the idea come from? And how'd you get connected with Jason Derulo for this one?
I remember I was in Tanzania home. So that night, me and my producer were recording some different songs. And I said, like, I think it was praying time. I said, I think we should go pray now so that we can get back to the studio. And he went to pray and I went to pray. But when I went to pray, I asked God, can you please bless me with a bigger song? That's it. Then when I straight from the praying, I went to the studio and I recorded Komasava. And after dropping it, everybody loved it. But before even dropping, everybody, the first time I played to everyone, like people went crazy. And they said, like, this should be the next song. I dropped the song and the reaction was amazing. And after that, I DM'd Jason. When I DM'd him and I said, like, I would love us to do a song. I said, can you do a remix of Komasava?
Wow. All right, we got a clip of the song.
Kiingereza kimenyoka sana Lukuga.
I think this is... No, we don't have a clip. Okay, we don't have a clip. We'll figure that out at some other point.
Okay.
But you've been doing a lot. Let's talk about this Summer Jam and who's going to be on the stage with you. Have you met any of the other artists before?
Yeah, there will be different artists. There will be Ayra Starr, Sake, and artists. Different artists will be there.
Right.
And I've met them. Some of them we've never shared a stage together. And I'm super excited, and I can't wait.
You know, one of the things about you in general, you've got the Netflix show, you've got the Summer Jam. You really seem to be attempting to spread the message of Tanzania, your home country, but Africa in general, right?
Yes, yes, definitely. And I think it's important for me like to share the culture, my culture to the world, and apart from that, to use my music career in a positive way, so that to change the world, to change people, and to empower the youth, telling them that everything is possible. But to me, I'm a musician, but the way how I'm using my music in a very positive way so that people can believe like you can be a musician, but your music can change your life. And you don't have to be a bad person. That through music can be your I can say, capital starting point for you to invest on different things.
So what's it like?